Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Nachinga si unaona na leo fulu shangwe.
Tupo leo si unaona na leo fulu shangwe.
Nachinga si unaona na leo fulu shangwe.
We tupo wote si unaona na leo fulu shangwe.
Nachinga si unaona na leo fulu shangwe.
Nipo na wanangu si unaona na leo fulu shangwe.
Nachinga si unaona na leo fulu shangwe.
Wechinga tupo pamoja.
Usiogope,
Nasema tupo pamoja.
usiogope,
Wanangu tupo pamoja.
usiogope,
Bewe leo tupo pamoja.
usiogope,
Wanangu tupo pamoja.
usiogope.
We leo tupo pamoja.
Bwana mdogo Mangi.
Ah, karibu.
Vipi vipi?
Safi safi, vipi?
Bwana nataka mkate, nataka sausage, nataka mayai.
Okay, mkate, sausage, mayai.
Yeah.
Mayai mangapi?
Nipe mawili tu.
Mawili.
Wow. Mume wangu huyo.
Yes.
Sio kwa madikodiko haya.
Hey.
Naona umeniletea mkate, una makaa, una nini, una mayai, sausage.
Yes. Mm.
Nasikia harufu ya vanilla kwa mbali.
Na nikasema hivi niweke kidogo kamdalasini, nikatupia pale kamdalasini cha.
Nakasikia kananukia ndani. Asante.
Ah.
Umepiga mswaki bwana.
Ah, tulia. Unajua ukisema ukapige mswaki ina maana chakula kitapoa. Sasa hapa cha kufanya takiwa umalize chakula uende ukapige mswaki ukaoge. Baada ya kuwa umeshamaliza. Ah! Mdomo unanuka.
Nilijua tu na mswaki.
Unanuka lakini sio sana, kidogo.
Mnapo ni kwa sababu tu unatengeneza chakula kizuri.
Na mimi najua.
La sivyo ningekununia mpaka ukome.
Ah! I say enjoy, enjoy baby. Enjoy your meal. Okay. Sasa baby, unamjua Don Kenge? Yule dalali pale.
Ndio mkenge tena?
Ah.
Sina hakika sana kama namjua jua.
Lakini utakuwa unamuelewa eh?
Kiasi chake sina hakika.
Yeah. Okay. Sasa yule bwana kuna biashara amenipa. Unaona eh? Hapa hivi karibuni kuna biashara ya magari. Kuna magari yatauzwa kwa mnada. Sasa yule bwana kanipanga kwamba kuna magari atakayoenda kunipa mimi kwa bei rahisi. Ataenda kunionyesha, atayapointi, ataenda kunionyesha pale atauza kwa bei rahisi. Unaona?
So mume wangu una hela kununulia magari hata kama itakuwa ni kwenye mnada.
Hapana. Mimi hela nitaitoa wapi mke wangu? Yaani yule bwana amenisaidia kwa sababu mimi ninachotakiwa ni kufanya, akishanionyesha yale magari ya bei rahisi, ni kwamba mimi nachukua, nikipata wateja naenda kuwachukua na wapeleka kwenye yale magari. Wakishayaona, wakishalipa na mimi napata na yeye anapata. Namwamini mimi lakini hapana.
Mtu mwenyewe sio mjanja mjanja. Kwa sababu sikiliza mume wangu nikwambie. Kwa mawazo yangu mimi nahisi kama labda usingeweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu una uwezo wa kufanya kile kitu na akachukua zile hela zote.
Si kwamba hivi mimi sio kwamba nampa yeye.
Mm.
Mimi ninachotakiwa yes kwamba sijui mahela yote mimi natakiwa nimpe
Moja.
laki kama 2 hivi. Unaona?
Mm.
Ili mimi anipe nafasi. Unaona? Sasa hapa tatizo ni kwamba mimi mpenzi wangu kuna nyumba nimepangisha mtaa wa pili hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni kama 500,000 vinatakiwa wanipe. Lakini sasa watanipa wiki ijayo. Unaona?
Mm.
Sasa kama ni wiki ijayo ndio maana nitashindwa kuna nini. Sasa mimi nilikuwa naomba baby, naomba unikopeshe kama laki tu. Alafu mimi nitakurudishia.
Kumbuka kwamba mume wangu kweli pesa ninayo, lakini ya biashara. Na wewe unafahamu kabisa kwamba lazima tuwe tunakula huku tunabakisha. Sasa wewe, alafu kingine kinachonichanganya zaidi, wewe uwage, yani ukichukua hela huwa haurudishi na haizai pesa yako. Yaani hicho ndo kinachoniumiza kichwa kila siku.
Sasa hapo unakosea. Mbona mimi mara ngapi mimi nafanya vitu hapa nyumbani? Kumbuka ulipopata matatizo ya mimba kutoka. Unaona? Bado nilikuwa pamoja na wewe mpaka daktari aliposema una matatizo, na nikasaidiana na mama yako bega kwa bega mpaka kupata nafuu. Bado nikaendelea kuwa na wewe mpaka leo hii.
Sawa, nakumbuka.
Sasa kitu gani kinakufanya usiamini mpenzi wangu? Mimi na mimi ukumbuka kwamba mimi nafanya hivi vitu ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Vitu vingapi mimi mbona hapa nikipataga hela hapa nanunua vitu hapa, kodi siku mbili tatu, miezi miwili mitatu nalipa.
Sawa. Basi mimi nina hela kidogo. Japo ndo nilikuwa nataka nipeleke benki kwa ajili ya mambo ya biashara na nini. Itabidi nikupe 100,000, nitakutumia kwa simu. Ili ukakula.
Sawa, utanitumia basi na kutolea.
Uache mambo yako mpaka ya kutolea.
Yaani kuna maeneo unatumia busara sana. Na ndio maeneo kama haya.
Hamna shida, lakini ukumbuke kurudisha.
Hakuna shida. Hakuna shida, hilo jambo mnalipita. Ngoja nikaoge mimi.
Nenda kaoge mume wangu. Lakini chakula kitamu.
Endelea bibi.
Asante.
Ba. Naona long time.
Ah.
Naona siku hizi sijajua kama siku hizi uko humo.
Ah, tupo tunaungaunga tu ndugu yangu. Hamna lolote wala nini.
Lakini wewe ulikuwa na duka lako kabisa. Na ulikuwa na mitumba pamoja na vitu vya watoto.
Haya ni mabadiliko ya tabia nchi.
Tabia nchi? Kaka, nadhani hiyo kauli yako haiko vizuri.
Kushuka kwa uchumi.
Mkubwa haumbuliwi bana. Ngoja tupime mizigo yetu hapo tuangalie ni kiasi gani.
Ah, okay. Weka, wewe pima tu hapa, pima.
Kazi hii bwana. Unajua uzuri wa kazi hizi una uwezo wa kumtambua mwanadamu vizuri na maajabu yake. Babu, vitu vizuri kabisa vimetupwa tu.
Unajua nini? Hapo ndo ule usema kusema kwamba kibaya ni cha kwako, kizuri ni kwa mwenzako.
Babu,
Ah.
mzigo una shilingi 8,000.
Ah, Bambino. Bambino wewe ni mwana falsafa sana. Yaani kwa muda wote hapo unanipigisha story, unanipa porojo na nini na nini, kumbe unaliandaa tukio hapo sio?
Babu, lakini bei zinajulikana tu. Nakupiga porojo mimi.
Ama kweli dunia jalala na binadamu ndo takataka.
Una maana gani? Mimi ni jalala brass.
Ah, mimi sina maana hiyo bro. Hebu yasiwe mengi, nigee hiyo hela. Nigee 8,000. Utaniongeza sana jero hapo.
Kwa mzigo gani rafiki yangu? Hali ngumu kama ulivyosema wewe mwenyewe. Nikupe shilingi 8,500 hiyo vipi?
Ongeza 500. Nikanunua hata maji. Wewe juani, mimi naenda kutafuta juani, wewe umekaa kivulini nakuletea tu hapa.
Unalialia, ngoja tuongeze hilo jelo.
Lete hiyo hiyo. Sasa naomba nipaki kidogo nipate hata maji kidogo bwana. Naiacha hapo kwa kontena langu hapo. Sawa?
Okay, sawa.
Bambino.
Ha.
Leo nibadilishe mchana.
Ah, sasa kwa nzuri
Alafu zimekuwa
bwana. Kubadilishe mchano. Kwa unajua mimi nakujuaje bwana nakuchanaje?
sitaki kila siku nikija mchana huo huo, ukienda kwa alafu ukirudi mchana huo huo, leo hata sitaki.
Ah, wewe, hii ndo alafa saluni, watu tumesoma bwana. Eh. Kwani shida yako kupaka rangi kucha?
Aka mwenzangu, mimi nataka nisugue haya magaga.
Bambino.
Yaani ananikera mimi wewe alafu.
Mwana na mwanachuoni kualisha huyu. Choo wapi?
Eh, kweli besti. Maana utashindwa hata kuvaa sandals.
Bambino. Anataka choo maliwato kidogo.
Bora sandals.
Mwelekeza pita mlango wa kati hapo, ila kutoka huko tuonane hapo.
Mume wangu anavyolalamika. Yaani eti anasema usiku halali gaga zinamkwaruza.
Ah, hiyo kweli hiyo. Atakuwa nakuonea bwana.
Nilijaribu kujitetea. Nikamwambia yako labda wewe mwenyewe makucha yako.
Mm.
Lakini shosti mpaka siku nilipokuja kuchana shuka nikasema yenyewe.
Ina maana Jamila unataka kuniambia amekuta nyuzi nyuzi kabisa za shuka kwenye miguu yako eh?
Yaani kama ulikuwepo. Uliza sasa shosti kilinishukaje? Yaani sura ilikuwa ndogo mpaka naona aibu.
Pole pole besti, pole.
Shosti, hebu nitie basi huyo bwana kucha kabla hajapotea.
Tena. Haya.
Kwanza mchana hata siutaki leo.
We kaka, njoo mhudumie mteja huko. We kaka ulokaa hapo.
Mimi?
Eh? Wewe tena? Eh. Umeachana na mitumba, umerudi kwenye kucha tena?
Ah, mimi bana nafanya kazi yote tu, imagine tu nipate hela kwa sababu hapa maisha yenyewe yashakuwa magumu haya.
Bora bwana, kwanza nakujua. Njoo mhudumie mteja wangu, lakini umfanyie kwa bei nzuri.
Sawa, hamna shida.
Haya, njoo. Yes. Huyu anakuja. Umpange kabisa.
Afadhali bora.
Mambo.
Poa. Sitaki mchano huo, nibadilishe alafa.
Unajua nilikuwa nakufunga mzigo wa kuni.
Shilingi ngapi? Utanipa?
Kwanza huyu naona atanifaa, maana anaonekana ana mikono ya kazi.
Yeah.
Sasa kaka, sikiliza. Mimi nataka unisugue kweli kweli.
We.
Umsugue miguu.
Miguu na nakupa shilingi 2000 tu kwa sababu sipaki rangi kucha.
Sawa, nipeni basi 2000 kabisa. Tia mfukoni. Mambo sio mengi.
Hey. Alafu ampe basi wewe shilingi 2000, alafu mimi nitakupa pamoja na kunitengenezea nywele. Maana hapa sina hata hela ndogo.
Hata usijali.
Yaani kaka unisugue.
Nitakusugua dada, nitakusugua kweli kweli. Sugua vizuri tu, sitaki gaga eh?
Sitaki gaga.
All right. Nenda gani?
Usiwaambia nimewete. Mimi nichagua tu anauza mitumba.
Mume wangu mimi Kasimu. Yaani hata upake rangi ya blue mwili mzima, anaweza hata sioni.
Sasa kumbe Kasimu hajali. Kwa nini basi usijichagulie mwenyewe rangi unaotaka kuipaka?
Yaani naogopa hata kusema.
Hapa sasa kuna zaidi ya rangi ya kucha. Mwaga huyu mtoto wa kike.
Mwenzako kisa changu ni kwamba bwana hataki nipake rangi, anadai kwamba vidole vyangu vipo sexy eti.
Hey, huyo bwana Kasimu.
Arafa bwana. Bwana mpya huyo, kitu bebi la mabebi.
Jamila wewe una hatari.
Kaka, hapo hapo. Ongeza nguvu kidogo. Yaani shoga yangu anavyonipelekesha. Yaani mpaka na data muda wote roho juu juu.
Basi itakuwa huyo ana bonge la tango. Mi namjua.
Inawezekana. Yeye ni dalali. Aliyemsaidiaga kuuza Kasimu nyumba yao ya urithi, unamkumbuka?
Aha. Rashidi. Yule wa kijiwe cha wazembe.
Aswa. Nisugue basi.
Yaani Jamila wewe. Mbona yule bwana ni kivuruge sana yule. Jamani, anakitembeza kama kifimbo cheza.
Nalijua hilo shosti. Lakini kukitembeza kwake sio bure. Sio bure alafu.
Ah, na mkeo na muogope.
Huyo Salma mimi hata anitishi. Kwanza atajuaje? Labda wewe umwambie.
Aku. Hey, mimi nataka kuzua mabalaa kama hayo. Lo, ya nini ndugu yangu?
Kwanza mwanamke mwenyewe yuko bize kuliko kama Kasimu wangu. Yaani kutwa anahangaika lakini vihela anakuja kupewa binti vidogo vidogo mtaani.
Kwani besti wewe huli hela za mjamaa?
Aka mimi wala sihitaji. Kasimu wangu anahangaika kiukweli. Lakini sasa mpaka atoke huko anapotoka, anakuwa amechoka hoi binti abani.
Kumbe unataka mzigo wa kuni kasava eh? Hey. Hey.
Alafa mtoto nataka mua mie.
Yaani wewe hilo ndo loliacha. Hey. Haya. Kwa kweli hii ni kubwa kuliko.
Kaka yuko vizuri huyo.
Oya, Amani vipi tena?
Ah. Nilikuwa nakulindia mteja wako asije akaondoka hapa. Kwa hiyo nikaona niendelee kidogo.
Hey.
Bro vipi?
Alikuwa na mteja asikimbie. Mteja hataki kuachiwa bana.
Endelea tu. Ah, ngoja malizie.
Ah, sawa.
Kumbe havikuwa vya kwako eh?
Hii? Wewe mani vipi bwana? Mani unazingua kweli rafiki yangu. Aisee. Unajua watu wengine wamepagawa na maisha hawa.
Ah, basi mimi nilijua vya kwake.
Ah.
Hao wenye kazi zao sasa.
Yaani kweli ni matatizo rafiki yangu. Kwa hiyo mtanipa chochote kile ambacho yeye ameagana nacho.
Ha? Mbona tayari nimeshampa hela yake?
Ah?
Ila tu umalizie mguu huo maana uko tayari.
Ah, nimalizie. Sawa.
Nini jamani?
He?
Wewe kaka vipi?
Sasa mbona hujanimalizia mguu mwingine na pesa nishatoa?
Pesa sijachukua mimi. Mumtafute yule.
Wewe, hivi umechanganyikiwa eh?
Hivi hao watu wako naye alafu unatoleaga wapi? Sasa mimi naondokaje? Mguu mmoja ndo hauna gaga, mmoja una gaga.
Wewe nao umezidi kuzubana wewe. Ungemshika shati huyu mimi ningekusaidia. Sasa unasema hapo hapo kwenye kitu nadhani mimi nitakuwa na nguvu.
Wewe mimi namshikaje shati kipande cha baba kama kile wanataka mimi niweze kupigwa?
Unamwogopa? Yaani yule na mimi nani bounce ukiangalia. Ndio ushachelewa tayari. Au kama vipi tumfuate?
Utamfuata wewe huyo ulioniletea ndo utakayemfuata.
Alafu wewe, yaani moga moga. Unapenda kukatia sana sana ndio basi tena.
Kwanza 2000 si umempa wewe?
Mara huyu mara yule nimpende nani?
Basi ndo wewe ile ndo itakuwa imekuwa.
Mara huyu mara yule nimpende nani?
We mara huyu mara yule nimpende nani?
We mara huyu mara yule nimpende nani?
Mwenzako naumia lo, mwenzako naumia lo.
Kupenda penda kubaya. Kupenda penda kubaya.
We mara huyu mara yule nimpende nani?
We mara huyu mara yule nimpende nani?
We mara huyu mara yule nimpende nani?
Chinga.
Niambie.
Karibu ndugu yangu. Mbona ukakaa kama kuku anataka kutaga? Au unahisi wale majamaa watarudi nini?
Mjini hapa. Hapa akiondoka mmoja wanakuja wawili Ubungo pale kila siku.
Wewe mwenyewe si wakuja, wewe si konde boy wewe.
Ah, kwa sababu wewe umezaliwa kwa bibi nyao unajiona keki au sio?
Okay, tusiendelee sana. Nikutilie nini? Ukoko kama kawaida au?
Ah, leo nataka cha mtume, kitu OG, wali mweupe.
Ah ah. We.
Kitu kina nazi, wese kwa mbali.
Hujamalizia hapo. Sasa hapo unataka kuku au nini?
Hapo nataka ubwabwa na maharage. Harage limekolea nazi namna hii.
Yaani kuongea kote ukaishia kwenye ndondo mwanangu. Basi mimi nikajua kuku leo, kumbe umeishia kwenye ndondo mwanangu.
Wewe unataka kuleta matatizo nile kuku unataka kuleta matatizo.
Aya, nakuletea bwana.
Alafu ndugu yangu sikia. Bwana leo ya Mungu mengi bwana. Leo uje nimefanya kazi zote mwenzako. Nimeingia hadi saluni leo.
Umegeuka na nini mkongo?
Nimekutana na mwanamke anakwambia anaguu kama tembo, alafu ilo gaga sasa chupa na sebule.
Jika wewe. Ngoja nikuletee chakula bana.
Wewe bwana niletee cha mtume iko.
Hamna shida.
Wali mweupe.
Ngoja nikuletee ndugu yangu.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Sele huyo. Mtu wa Ifakara huyo. Huyo bwana apenda ubwabwa anakula hadi mchele wa kuchopeka. Unajua kuchopeka?
Wewe si ndio mtaalamu wangu unapenda kunielekeza?
Huo unaikoga kwenye maji huo mpunga unalowekwa unakuwa mchele kama wa njano hivi.
Hebu siku moja uje uniletee nipate kumpikia mume wangu. Si unajua Rashidi ninavyompenda.
Nitamwambia
Karibu bwana. Nije nimpikie mume wangu mimi apate kula na yeye. Kumbe kuna mchele wa kuchopeka.
kitu kinanukia hatari.
Umeona eh?
Hivi Salma, nenda nikuulize swali lakini samahani.
Bila samani uliza.
Hivi wewe na Rashidi mna muda gani? Kwa sababu mimi toka niwafahamu mna kama miaka miwili mmehamia kwa Mzee Chuma, si ndio?
Ukweli ni kwamba mimi na Rashidi tangia tuhamie pale ni kama hivyo ndio tuna miaka 2. Lakini mbali na hapo sisi tuna miaka si chini ya miaka 5 kwenye ndoa. Yeah.
Unajua mimi napata tabu sana, najiuliza. Mwanamke shupavu na jasiri kama wewe unawezaje kumvumilia mtu kama Rashidi? Kwa sababu mimi mwenyewe mwanaume tu nimeshashindwa kumvumilia.
Kwa nini unasema hivyo? Tayari mshazinguana.
Hamna. Tuachane na mambo. Kwani tuongelee mambo yao wakati mwenyewe kwangu ananishinda eh?
Una visa wewe. Si useme kama umeshaamua kuongea ongea, sio unaongea maneno nusu nusu, mara sijui nini sijui nini. Wewe nyoosha kwenye point nielewe unaongea unamaanisha nini.
Ah, yani kikubwa ni kwamba Naona kama vile yani maisha yenu sijaelewa kwa sababu mara leo hiki, mara kesho hiki, mara umefumania, mara mmegombana, mara makelele. Najiuliza mpaka sasa hivi unasubiri nini kwa Rashidi?
Ukweli ni kwamba Rashidi ni mume wangu na tumetoka mbali sana. Kumwacha kirahisi rahisi sio, yani siwezi tu, kwa sababu ana mapenzi ya dhati kwenye moyo wake. Umenielewa? Mbali na hayo matatizo, hayo mapungufu ni ya kawaida. Mimi nahisi kwamba hata kama nitakuwa na Juma, Salum na nini, bado yale matatizo yatakuwepo. Sasa unataka kuniambia nitaachana na watu wangapi? Ndio maana nikaamua kuendelea kuwa na Rashidi wangu, naendelea kumvumilia kwa sababu nampenda na yeye ananipenda. Hayo mengine mapito tu.
Basi mimi nakuombea Mungu uvumilivu wako uzae matunda, sawa? Tuachane nao, tuendelea kudiscuss, najua nitakuja kuambea bure mimi baadaye.
Mbea jiji sio?
Mwenzangu. Anyway, kesho unaenda sokoni.
Ya, nitaenda na hata hivyo nilikuwa nataka nisahau. Tutanipeleka uende ukachukue mizigo eh?
Kama kawaida.
Au sio?
Kama kawaida.
Usije tu ukaniangusha. Maana wewe mambo yako wewe ukawahi kupewa sijui nini huko nini huko ukaja ukanipiga chini mimi ukafanya mambo yako.
Mimi silalagi, mimi nazimia.
Au sio?
Kwa gonga dirishani pale. Niletee maji ya kunywa.
Haya, poa poa.
Nakwambiaje?
No.
Hizo za mtume hizi, huu ulimshinda ndege polini huu.
Nimeona eh.
Ndege amehamia shamba kaula na kawaja umaliza.